Kocha wa zamani wa Cameroon Marc Brys ametangaza kikosi chake cha timu ya taifa kwa ajili ya michuano ya mabingwa wa Afrika AFCON mwaka 2025 ambacho kimejumuisha mlinda lango maarufu André Onana. Kikosi hichi kinachukuliwa na baadhi ya mashabiki kama kikosi chenye nguvu. Kimeibua hisia mchanganyiko, kwani Brys bado anadai kuwa yupo kwenye nafasi halali ya uongozi licha ya taarifa za shirikisho la soka la taifa la Cameroon FECAFOOT kumfukuza. Hata hivyo, msaidizi wake David Pagou ametangazwa rasmi kuwa kocha wa timu na ametengeneza kikosi kingine ambacho hakijamjumuisha Onana. Shirikisho la soka la taifa la Cameroon limeonyesha wazi kuunga mkono Pagou, huku mzozo huu ukionyesha mgongano kati ya mamlaka ya kiutendaji na ile ya kitaalamu.
Non, vous savez, ce sont des bons joueurs, ce sont des bons footballeurs, des joueurs matures tous. Je les connais personnellement également, pour avoir été avec eux dans la tanière pendant tout mon séjour là. Donc voilà, vous savez, un entraîneur doit faire des choix. Il doit choisir et choisir, forcément, il faut éliminer. Donc, on a voulu faire autrement. Donc, voilà.
Mashabiki wengi wameshangazwa kuona wachezaji wakubwa hawajajumuishwa kwenye orodha ya Pagou, jambo linaloongeza mvutano ndani ya timu. Mgombea wa zamani wa taifa na kiongozi wa soka Samuel Eto'o amedai wazi kuwa anamuunga mkono Pagou, jambo linalosababisha mvutano zaidi kati ya wafuasi wa Brys na Pagou.